Yes, bana, kikosi cha mnyama Simba Lunyas kiko pale visiwani Zanzibar kikijiwinda na mechi ya weekend hii Jumamosi ya tarehe 20 April dhidi ya wenyeji wa mchezo klabu ya Young Africans kwenye ligi ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, si ndivyo eh? Yanga wanajiandaa, Simba wanajiandaa kadhalika. Lakini moja kati ya tetesi ambayo imekuwa ikitajwa kwa misimu mingi sana ni tetesi kumuhusu kiungo wa mpira raia wa Zambia ambaye yupo ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, namzungumzia Clatous Chota Chama. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa mara kadhaa kuhitajika na klabu ya wananchi Young Africans tangu anawasili ndani ya kikosi cha Simba, na ikumbuke kwamba aliondoka pia Simba akielekea pale Morocco RS Berkane, lakini alirejea tena ndani ya kikosi cha Simba. Sasa ripoti tena zimeibuka kuelekea kwenye mechi ya dabi kwamba nyota huyu bado anaendelea kuhusishwa na klabu ya Young Africans, yuko katika hatua za mwisho za kukamilisha mkataba wake ndani ya kikosi cha mnyama Simba, mkataba ambao unaelekea mwishoni mwishoni kabisa, na mwishoni mwa msimu atamaliza mkataba wake. Kwa hiyo ripoti zinaeleza kwamba bado Yanga hawajakata tamaa, wanataka kumpata nyota huyo Clatous Chota Chama, kiungo wa mpira ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na amekuwa mbunifu pia katika eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye anaweza kukofa vitu vingi sana katika eneo la uwanja, good passer, lakini pia amekuwa mzuri sana pia kwenye mipira iliyokufa kwa maana set pieces. Lakini kama itoshi pia amekuwa mchezaji mbunifu zaidi kwenye eneo la mwisho kulingana na zile kila pass ama pasi za mwisho hatari ambazo amekuwa akizipiga akiwa na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Mafanikio ya klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa kwa hii misimu sita yanachagizwa kwa sehemu kubwa pia na performance ya nyota Clatous Chota Chama. Sasa ripoti zinaeleza hivyo, na moja kati ya wanahabari kutoka hapa nyumbani Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Juma Ayo, yeye ameiweka tetesi hii akiposti picha ya Clatous Chota Chama mwamba Lusaka na kusema kwamba kuelekea dirisha kubwa la usajili klabu ya Yanga inatarajia kumnasa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama, huku ikielezwa kuwa Yanga watampa mkataba wa msimu mmoja kwa maana msimu wa mwaka 2024 2025. Hiyo ni ripoti ambayo imekuwa hapa na mkataba wa Chama na Simba unaelekea mwisho. Hii ripoti ikielezwa hapa na mwanahabari Juma Ayo. Amekuwa akitajwa sana na kuna wakati pia kama ulifuatilia vizuri sakata la Clatous Chota Chama kuhusishwa na Yanga lilimweka matatani kipindi hicho Fredrick Mwakalebela ambaye yeye pia alitangaza kwamba tayari tushamalizana na Chama na vitu vingine kama hivyo, ikazua taharuki sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini bado Yanga hawajakata tamaa kwa Clatous Chota Chama. Kama shabiki wa soka, shabiki wa Yanga, unaona Clatous akija Yanga kuna nafasi yake ya kucheza na anaweza kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans, ama unaona umri umesha mtupa mkono, ni wakati wa kulimaliza soka? Shabiki wa Simba, hii unaiona vipi? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare. Siku sio nyingi, leo ni Jumanne, leo ni Jumatano shua, na kuna siku ya Jumatano ikimalizika leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ni siku ya mchezo Yanga dhidi ya Simba au vipi? Asante, endelea kuwa na sisi.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.